Hivi ni kweli Bongo Movie hailipi?
Nani kakwambia?
Ndo tuhuma nyingi zipo kwamba Bongo Movie hailipi.
Si kweli.
Inalipa na inatengeneza maisha ya watu wengi.
Si unawaona wakina JB, unaona walivyo. Unaona wakina Mafufu. Unaona hao kina Steve Nyerere hao wanaendelea na mambo. Kina nani wengine, watu chungu mzima wapo. Maisha yanakwenda.
What's up my people, it's your girl Nali Chigi Princess. Unatizama HBTV na leo tuko hapa na mzee wetu Saif Mbembe, mzee Mbembe mwenyewe. Unataka kumjua, unataka kujua soko la Bongo Movie kwake kwa upande wake linaendaje? Tuko naye hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mzee wangu, shikamoo tena.
Marahaba.
Nataka uniambie kiukweli kabisa kwa sasa hivi na kuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Japo wewe mwenyewe hujiposti kiukweli, lakini tunakuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Na tunavyoona ni Joti anahusika kwenye hili swala zima. Inakuwaje hapa?
Joti ni kijana wangu. Ni kijana wangu kwa sababu yeye alipendezwa na mimi katika uchezaji wangu, akaona hata hapa lazima nimwite nani? Nimwite Mzee Mbembe akae kwenye sehemu hii. Kwa kweli yeye ananiheshimu sana na mimi namuheshimu sana. Na ndio maana unaona tumeanza kazi zile zinaenda vizuri. Na Joti katika wasanii hawa wanaofanya hivi vichekesho wapo, lakini Joti ni mbunifu sana. Ni mbunifu na anakubali ushauri. Maoni anakubali. Bwana tufanye hivi, anakubali. Anakuambia bwana tufanye hivi mzee. Hivi nikifanya itakuwaje? Unamwambia hivi hata ukifanya haiendi. Au nifanye hivi hii inaenda. Basi mnakubaliana mnafanya. Mimi hapo ndo nimempongeza sana kijana.
Okay, tunaona kabisa kwenye soko la Bongo Movie sasa hivi vijana ni wengi. Demand ya watu wakubwa kama nyie ma legend kama inapungua kwenye soko. Je, wewe unajizatiti vipi kubaki bado kwenye soko na bado tunakuona?
Mimi niseme tu siko peke yangu. Siko peke yangu, mimi mkongwe tu. Wakongwe wako wengi. Wapo kina Mzee Chilo, wapo kina Mzee Muogo, wapo kina Mzee Mao, wapo kina Mzee Jangala. Mzee Jangala unamjua? Unamjua vizuri? Kweli?
Yes, namfahamu.
Kweli yukoje wewe mzee?
Kwa sura sasa hivi siwezi kumdescribe, lakini ni mzee ambayo namkumbuka, mnene hivi, ana mwili, mzee Jangala. Yes, nakumbuka na nyimbo yake moja alikuwa anaimba akibeba kile kikapu. Yani kama sikosei niko sawa.
Nyimbo gani? Nyimbo gani? Sema sijazaliwa wakati Jangala ana nini?
Nimezaliwa lakini nilikuwa mdogo, na pia ndo tamthilia ambazo Channel 10 walikuwa wanafanya kipindi hicho, walikuwa anaigiza na marehemu Sharo.
Hapana, hapana, hapana.
Sijakosea bwana.
Ngoja nikwambie kitu, mtangazaji. Mzee Jangala alikuwa kwenye radio, katika upande wa radio, na alikuwa na vikundi vyake vya ngoma na music, ndo alikuwa huko. Yeye ndo alikuwa anafanya hizo kazi. Na anaigiza kwenye television. Anaigiza kwenye television na anaigiza vizuri tu. Yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Na mpaka sasa yuko vizuri, bado anaendelea kuigiza. Huyo naye mkongwe. Kuna wakongwe wengi, kina mama wapo wameanza tangu sijui kama ulishazaliwa. TFC Tanzania Film Company.
Bado.
Bado hujazaliwa. Yuko mtu anaitwa Mama Mjata, yeye alianzia huko kwenye hiyo TFC. Akaenda mpaka Radio Tanzania, akafanya kazi pale. Akatoka pale ndo akaja kwenye mambo ya television. Nafikiri unamjua Mama Mjata. Tekla anaitwa, Tekla Mjata.
Yes.
Yeah, yule ndo alitokea kule.
Okay, sawa. Tukiangalia kwenye miaka ya zamani, kama hivyo ulivyo describe kwamba mlikuwa mna watu wengi sana, waigizaji wengi walikuwa wanapatikana pia kwenye maigizo ya sauti. Sasa hivi tunaona mambo mengi yameenda international zaidi, digitali zaidi.
Comedy sasa hivi ndo ziko nyingi sana mitandaoni, I mean, kama hizi tamthilia ziko nyingi. Vijana ni wengi sana kwenye soko jipya la movie. Wazee wanakuwa ni nadra sana kuwaona kwenye tamthilia, lakini pia tukiangalia kwenye comedy hizi ambazo wanazifanya Joti, ni mara chache sana kukuta vijana, I mean wazee wengi ni mko wewe na Muhogo Mchungu. Why? What's so special about it?
Unajua ni mipangilio tu ya mtu ambaye amepangilia ile hadithi, na sisi huwa tuna kitu kimoja. Sisi tuna kitu kimoja ni kwamba ye mwenyewe Joti, unajua ana heshima sana yule mtoto. Ye mwenyewe Joti huwa anasema jamani wazee, mna kitu gani? Akai siku mbili bila kupiga simu kwa mtu. Bwana mzee Muhogo, una hadithi gani bwana? Mimi na hadithi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Haya, hiyo tunaifanyaje? Njoo basi ofisini, mnaenda ofisini mnaijaza nyama vizuri, inakaa vizuri, mna uwezo wa kushoot, tunashoot. Haya, mzee Mbembe una nini bwana? Na 1 2 3 4 5. Okay. Vipi ikoje hii? Watu mnaikalia vizuri bwana, hapo aingie mzee fulani afanye hivi afanye hivi. Hivi ndo tunavyofanya. No.
Kwa hiyo asilimia kubwa ni mawazo yanakuwa yanatoka kwenu.
Na sio sisi tu, unamwona mzee yuko yule tu. Yupo mzee Muhogo na mimi, hapana. Yupo Dr. Almasi yuko pale. Unaona? Na Almasi naye yupo na anafanya kazi hiyo, hana wasiwasi. Yuko vizuri.
Sasa hivi vijana wengi au watoto wengi wa kike wanao wajukuu zako labda tujiite sisi, kwenye soko la tasnia wanapenda sana kiki. Kwa upande wako hiyo unaionaje?
Unajua kila mtu na yake na fikra zake au na muono wake anavyoona. Kwa mfano akiona kwamba mimi nifanye hivi basi anafanya. Au kuna mwingine bwana mimi nivue shati nionekane, basi anavua shati unaonekana. Bwana. Ili mradi tu ili upate watu wa nani waanze kujaji bwana, huyu bwana kavua shati inakuwaje tu ile mambo kibao yanakuwa, kuliko kufanya kazi ambayo imekuita ufanye kazi ya tamthilia au ya filamu. Sasa vitu kama vile kwa mtu kama mimi hapana, kwa sababu nimelelewa na wazazi wamenifundisha vitu vingi nifanye, basi na utu uzima nao na watoto wadogo, kwa hiyo siwezi kufanya vitu kama vile.
Okay, swala la mwisho, unamshauri nini labda dada yangu Feza Kessy au Kajala ambao wamejikuta kiukweli kwenye swala la maisha, wako kwenye situation ambayo hawawezi kuidescribe hata wao wenyewe, Feza Kessy na Kajala?
Kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba ni hivi, mimi sitaki nimsemee mtu kwa sababu yeye mwenyewe binadamu, huwezi kujua ana mawazo gani ayaweke kichwani kwake ili aweze kufanya mambo yake mengine ya baadaye. Mimi na mambo yangu na heshima zangu na watoto wangu na mke wangu bwana na ndugu zangu, siwezi nikafanya vitu ambavyo tofauti na mwingine. Yeye akiamua afanye hivyo afanye.
Si ndio unamchukulia kama mwanao sasa, kama ulivyosema una mwanao, una wanao nyumbani, yani unamweka kwenye position ya kwamba huyu ni mwanangu na hichi alichokifanya ni sawa au si sawa.
Mimi sijui nini alichofanya.
Inasemekana huko mitandaoni kwamba masuala yake ya mahusiano yeye na mwanae, na Feza Kessy pia kwenye swala la mahusiano na aliyekuwa mwanaume wa Kajala, ni marafiki sio marafiki, yani vitu kama hivyo.
Kwa sasa hivi mnasema nyinyi vijana mtandao. Kama mtandao basi endeleeni na mtandao. Unajua mtu kishafanya hivyo ina maana kwamba unatoka. Unatoka kwenye yani unatoka kwenye sanaa unakwenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo wameamua hivyo basi haina shida. Kila mtu na maamuzi yake bwana.
Okay, sawa. Okay, asante sana mzee wangu. Nashukuru kwa kuwa na wewe siku ya leo. Mi ningependa tu kukushauri na wewe huwa unatumia mitandao ya kijamii kidogo. Je, watu wakitaka kukufollow kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupataje?
Mimi natumia mitandao, kwani situmii, natumia, lakini sio kwamba nitumie bila faida. Si umeelewa? Natumia kwa faida kwa ndugu zangu, marafiki zangu, bwana, wanaona kazi zangu. Au kwa mfano juzi tumetengeneza hii nini fundi. Kwa hiyo fundi ni tuipromote, tunataka kuipromote, basi tunaingiza kwenye Insta, tunaingiza kwenye FB, mambo yanakwenda, au sio? Kama hivyo umeniona kwa Joti. Joti yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, mnatengeneza, anaiweka kwenye YouTube na watu so hapa tu. Nimeangalia, nimefungua kwenye simu, Nimekuta nchi mbalimbali, na maana kwamba nchi za Afrika Mashariki, za Magharibi, watu mpaka huko Arabuni huko nani Maskati, Dubai, mpaka Saudi Arabia wanatuona na wanatupa pongezi wengine. Wengine wanatupa mawazo, fanyeni hivi, wekeni hivi, na wanamwambia mwenyewe nani Joti kwamba hawa wazee wako hivi na hivi, usiwaache na nini na mambo chungu mzima. Unaona? Hivyo ndio tunavyotumia hii mitandao yetu.
Swali moja la mwisho. Hivi ni kweli Bongo Movie hailipi?
Nani kakwambia?
Ndo tuhuma nyingi zipo kwamba Bongo Movie hailipi.
Si kweli.
Inalipa na inatengeneza maisha ya watu wengi.
Si unaona wakina JB, unaona walivyo. Unaona wakina Mafufu, unaona wakina Steve Nyerere hao wanaendelea na mambo. Kina nani wengine, watu chungu mzima wapo. Maisha yanakwenda. Maisha yanakwenda. Si kwamba hailipi, inalipa. Unamwona Duma sasa hivi ana duka. Amefungua maduka ili amuendeshe maisha yake. Huku anatengeneza kama vile tamthilia, na si wengine Mungu alhamdulillah tunajaliwa, tunakwenda pale tunapata kipato kama hivi. Haina shida.
Okay, asante sana mzee wangu.
Shukran jazilu.
Nikutakie jioni njema.
Na wewe pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.